Sababu ana wito wa ndoa, ila amechoka kusomewa. Kila kipita unasema wewe unazeeka, oa. Wewe unazeeka, oa. Sasa mimi naji wewe una matatizo nini? Unashindaje kuishi miaka? Yule rafiki yako mliyesoma naye ana watoto wawili, yule mwingine na watatu. Wewe sasa wewe mpaka leo kuna tatizo gani? Tukupeleke kwa mganga au tukakuombea kwa mtume na nabii? Kwa mwisho naona anashambuliwa kila mahali, anasema anyway, basi ngoja tu nioe. Ndo anatafuta yeyote hata bila kutuliza kichwa, kwa sababu kinachofanya aoe, anapunguza msomeo, anabeba mtu anaweka ndani. Sasa shida ikitokea utasikia mimi ndo maana nilikuwa siwazi kuoa hivyo hivyo. Kumbe aliingia sio kwa sababu alikusudia. Masomeo. Binti, umri unaenda, ukifika miaka 40 ndio basi. Ukifika 45 kuzaa ndio kuishi. Ukifika ndio anahesabu, anaona basi kila aliye mbele yangu atakayejitokeza ndio huyo huyo. Kwa mwisho nafika kule ndani, sasa shida inakuwa shida. Wapo hao wanaoa kwa sababu hiyo. Amen. Lakini wako pia ambao wanaoa kwa sababu fulani. Yaani kuna kijana akamwona na hela hela, anafikiri ndoa ni hela. Anajipendekeza kwake tu, anasema unajua nikiolewa na huyu, yaani nitakuwa sina shida kabisa, nitakuwa sina shida kabisa. Kwa taarifa yako, hakuna watu wanyanyasaji kama kumkuta mtu kakamilika kifedha. Utaitika be, bora anza na mtu mwanze wote, sio mpande wote, kuliko kumkuta mtu amekamilika hata kunyanyasa kila kitu. Akileta maini atakwambia kula, kwenu ulizoea matembele. Akikuletea nguo atasema vaa, kwenu ulizoea kuvaa mitumba. Akikutoa uchi atasema kula hapa hotelini uliwahi kula wewe, ulizoea kwa mama ntilie. Yaani kila kitu ni manyanyaso. Kwa ukiwatafuta wenye uwezo mkubwa, uwe na moyo wa uvumilivu pia. Amen. Na sio huyo tu, uwe na uhakika huyu mtu ana Mungu. Kwa sababu nawaambia siku zote kuolewa na tajiri asiye na Mungu, nawaambia siku zote ni kukubali kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Wewe kalime shamba karibu na shule ya msingi ya miwa, alafu utegemee hilo shamba la kwako peke yako. Mtasaidiana na wanafunzi. Utalindaje heka nzima wanafunzi pa kule pa mwisho mtakula pasu pasu. Wewe unatamani fedha alizonazo alafu Mungu hana, unategemea atakuwa kwako. Kwa hiyo uwe mvumilivu kwamba huyo ni wenu wote, ni wa kijiji, kwa sababu wadangaji na wenyewe wanamtaka huyo huyo, malaya wanataka huyo huyo. Sasa na wewe ulitaka huyo huyo kwa sababu ya fedha alizonazo, baada ya kutulia kutafuta mtu ambaye ametulia na Mungu ndani. Amen. Unasema yule ana hela, sio hela tu, na vimada pia navyo vingi. Kwa hiyo ukawe mvumilivu. Amen. Si mko tu binti ambao mnakataa ambao uwezo mdogo, unataka wenye uwezo mkubwa. Wewe mwenyewe mlala hoi, unataka wale ambao wana uwezo. Wewe kama ungekuwa nao, si na wewe uolewe na masikini ukamsaidia. Kwani aliyesema lazima wanaume ndio wawe na hela nyingi, wewe ndio uwe mlala hoi nani? Biblia inasema nitakupa msaidizi. Maana yake unakuja kunisaidia. Sio kunisaidia kula nilivyotuma. Yaani unisaidie pia na kutuma. Ukiona kabinti kana badilika sura ndo wako wako. Wewe endelea kunusa nusa kama paka, umri wako unaenda. Kila anayekuja unamkadiria. Kila anayekuja unamkadiria. Nusa nusa kama paka, uozee nyumbani kwa wazazi wako. Waulize, muulize mama yako huyo ambaye unaona leo wana hela. Kama wakati anaolewa na baba yako, baba yako alikuwa na hela za kutosha. Yawezekana baba yako alimuoa mama yako wakati anavaa kanda mbili, moja ya bluu nyingine ya kijani, lakini akasema huyu baba mbele ya safari Mungu atatujalia. Leo unaona baba yako anamiliki magari, wanamiliki nyumba kubwa, lakini walikoanza kuna wakati walilalia pisi, kuna wakati walipiga deshi, lakini wakapambana, ndio maisha walionayo leo. Wewe unagaragara kwenye sofa zao, wenzako walianzia vigoda, lakini walipendana hivyo hivyo, walikomaa na maisha